Safi mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni taarifa mbaya kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kutokana na tofauti za kisiasa zinazozidi kushuhudiwa hivi sasa kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Tofauti hizi za kisiasa zitaweza kumuathiri sana naibu wa rais Rigathi Gachagua kulingana na jinsi ambavyo imeweza kuratibiwa. Huenda Mheshimiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kipindi ambapo ataweza kutofautiana na Mheshimiwa Rais William Ruto na kuondoka katika chama cha UDA, ataweza kuzuiwa kufungua chama kipya kwa ajili ya kuwania kiti cha urais katika taifa la Kenya katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 na pia Agosti mwaka 2032. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kukosoa hatua hii ya mahakama kuu, ikiweka wazi kwamba itakuwa imeweza kulemea upande mmoja wa kesi kutokana na tofauti hii inayozidi kushuhudiwa kati ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, mijadala imeweza kuzuka katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kwa uamuzi huu wa mahakama kuu ulioweza kuratibiwa kufanyika dhidi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua, ikibainika kwamba uamuzi huu utakuwa umeweza kumpendelea vikali Mheshimiwa Rais William Ruto, huku Rigathi Gachagua akiathirika na kuendelea kujutia kwa hatua aliyoweza kuifanya ya kwenda kinyume na agizo la rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.